Watu 23 wamejeruhiwa katika ajali ya gari ambayo imetokea jana Novemba 28 majira ya saa 1 usiku katika eneo la Magomeni Manispaa Mtwara Mikindani. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Mtwara SACP Isa Suleimani amesema ajali hiyo imehusisha gari ya wanafunzi aina ya Rosa pamoja na lori ya jeshi la wananchi JWTZ aina ya Mani na kusababisha majeruhi 23 ambapo 20 kati yao ni wanafunzi, walimu wawili na dereva mmoja.
Ni kweli jana tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu 2024 majira ya saa 1 kamili jioni pale maeneo yanaitwa Mikomiko, njia ya kutokea Newala, ilitokea ajali ya gari mbili kugongana. Gari moja aina ya Rosa Toyota iliyokuwa imepokea wanafunzi wa shule ya msingi Salem pamoja na gari ya jeshi la wananchi lori aina ya MAN ziligongana pale na kusababisha majeruhi 13. 10 kati yao ni wanafunzi wa hiyo shule ya msingi ya Salem na watatu ni dereva wa ile basi na wawili ni walimu wao. Wote wamelazwa pale hospitali ya Ligula na hali zao zinaendelea vizuri. Mmoja katika wanafunzi alihamishiwa hospitali ya Kana kwa matibabu zaidi. Kwa uchunguzi wa awali inaonekana kwamba dereva wa lori lile la jeshi la wananchi alikuwa amelipita gari jingine, kwa hiyo na huku upande wa pili inatokea hiyo gari ya nini ya wanafunzi na ikasababisha hiyo kugongana. Ushauri wangu kwa madereva ni kwamba tuendelee kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika. Tunashukuru hizi gari mbili pamoja kwamba ilitokea ajali, lakini hazikuwa katika mwendo wa kasi. Kama ingekuwa mwendo wa kasi, basi sasa hivi tungekuwa tunazungumza lugha nyingine. Kwa hiyo tuepuke, madereva waepuke mwendo wa kasi, lakini pia waendelee kuzingatia sheria nyingine za usalama barabarani.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mtwara Ligula, Dr. Zawadi Bwanali amesema amepokea majeruhi 23 ambapo kati yao wanafunzi 20 na walimu wawili na dereva mmoja.
Mnamo saa 1 jioni tulipokea majeruhi wapatao 23 ambao walisababishwa na ajali ya gari. Gari moja ilihusisha wanafunzi. Kwa hiyo walikuwa wanafunzi katika hao 23 ni wanafunzi 20 na watatu ni wawili walikuwa ni walimu, mmoja ni dereva. Kwa hiyo so far tuliwahudumia wagonjwa wote. Kuna ambao tumewalaza wodini, kwa hiyo majeruhi kama 14 wamelazwa pale wodini na mmoja tumempa rufaa kwenda hospitali ya kanda ya kusini kwa ajili ya vipimo zaidi na matibabu zaidi. Pale tumempeleka kwa ajili ya kipimo cha CT scan. Lakini pia tuna wagonjwa wawili sasa hivi wanaingia theater, kwa maana ya mwanafunzi mmoja na mwalimu mmoja. Huyu mwalimu alivunjika mguu, lakini pia mwanafunzi alivunjika mguu na alipata matatizo kwenye ubongo. Kwa hiyo huyu mwanafunzi sasa hivi yuko theater, akishatoka yule mwanafunzi mwalimu pia ataingia kwenda kufanyiwa matibabu kule theater. Kwa hiyo mimi nitoe hofu wananchi, wasipanic, huduma zinaendelea na wengi tumewafanyia ule uchunguzi, tuliogundua hawana shida, tuliwaruhusu waende nyumbani. Lakini hawa wengine wanaendelea kupata matibabu na nadhani wengine walipata michubuko midogo midogo, kuna wale ambao walichanika tuliwashona, lakini hawa kesho tutakuwa tunaendelea kuangalia kama tutakavyokuwa tunaendelea kuimarika, basi tutawaruhusu kwenda nyumbani.
Wanafunzi waliojeruhiwa wanaeleza namna walivyoshuhudia ajali hiyo.
Ilivyokuwepo sisi tulivyokuwepo tunarudi tua, gari lingine lilivyokuwa linakuja, tukawa tunalipisha, tulivyokuwa tunalipisha nalo likatufuata, ndio likasababisha ajali.
Pole.
Asante.
Wewe ulikuwa umekaa nyuma au umekaa katikati?
Nilikuwa nimekaa nyuma.
Nyuma. Pole mtoto mzuri.
Asante.
Umeumia wapi au wewe hujaumia?
Mimi sijaumia sehemu yoyote.
Hujaumia eh?
Ndio.
Ila rafiki zako ndo wameumia.
Ndio.
Na gari ambayo imegonga umeiona?
Ndio.
Ni gari gani?
Gari gani ilikuwa?
Gari la kijeshi.
Gari la kijeshi.
Ndio.
Haya, pole.
Asante.
Haya, watapona rafiki zako.
Ripoti kutokea mkoani Mtwara, Heri Abdallah, Chivihi Media.